Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Wawakilishi pekee kutoka ndani ya Tanzania, Simba siku ya leo inashuka dimbani huko nchini Botswana kuvaana na Jwaneng Galaxy, moja ya mchezo ambao ni muhimu kwa upande wa Simba, ikiwa ni kuwathibitishia Watanzania ubora wao kwamba uko pale pale. Sasa kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa, hajafanya mabadiliko mengi sana kwenye kikosi chake. Ametumia mfumo wa 4-2-3-1, ambapo unaweza ukasema kwamba ni 4-5-1. Hiki hapa ndicho kikosi ambacho kinatarajia kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Jwaneng Galaxy. Nambari 1, Aishi Manula. Aishi Manula tunafahamu ni golikipa nambari 9 ndani ya Afrika, ametajwa. Ubora wake ndicho kitu pekee ambacho kinaendelea kumwaminisha kocha Didier Gomes da Rosa, na ndio maana siku zote huwezi kuona anaondoka kwenye nafasi ambayo tumekuwa tunamzoea. Hivyo Aishi Manula ataendelea kulinda lango la Simba kama kawaida. Lakini pia beki wa pembeni kulia, bwana mdogo Israel Patrick Mwenda anaaminiwa kwenye mchezo wa kwanza wa kimataifa kwa upande wa Simba. Kocha Didier Gomes da Rosa ameona umuhimu wa kijana, ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana kwa upande wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kilivyocheza dhidi ya Benin, hivyo ana utimamu kuliko Shomari Kapombe, hivyo ameaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Beki wa pembeni kushoto ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Jeyara. Mohamed Hussein tunafahamu moja ya mabeki ambao ni hatari kwelikweli ndani ya Tanzania. Ubora wake na uimara wake ndicho kitu pekee ambacho kinaendelea kumwaminisha pia kocha Didier Gomes da Rosa na kuamini kwamba hapo ndio sehemu sahihi kwa upande wake. Mabeki wa katikati Pascal Wawa. Pascal Wawa tunafahamu pia ubora wake, Ivory Coast huyu tayari amejijengea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza siku zote. Hivyo kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa, licha ya kufanya mabadiliko machache siku za nyuma, lakini bado Pascal Wawa amekuwa akitumika kwenye michezo yote. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango tunafahamu ubora wake na umahiri wake, licha ya wengi kumuona kama mzee hivi, lakini umri wake ni miaka 28 mpaka sasa hivi. Ana ubora wa hali ya juu, ana uimara wa hali ya juu, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo kwenye eneo la ulinzi litakuwa namna hiyo, lakini pia viungo katikati atakuwepo Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo ana uimara wa hali ya juu sana. Hivyo kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa anaamini kwamba kuna kitu ambacho anakipata kwa mchezaji huyu, jinsi ambavyo amekuwa anawazuia wapinzani, wamekuwa wanapata tabu kweli kweli, hivyo anaendelea kuaminiwa. Lakini pia atakuwa akisaidiana na Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, ni mchezaji ambaye yuko kwenye uimara wa hali ya juu sana, hivyo anaendelea kuaminiwa na kocha Didier Gomes da Rosa kwenye eneo la kiungo. Lakini pia kiungo cha juu atakuwepo Rally Bwalya. Rally Bwalya tunafahamu pia Mzambia huyu ambaye tayari ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Ni moja ya viungo ambao ni hatari ndani ya Tanzania, Anaonyesha uwezo wake, jinsi ambavyo amekuwa anacheza, pasi zake zinavyokuwa na madhara kwa wapinzani. Hicho ndicho kitu pekee ambacho huenda anaendelea kujivunia, na ndio maana hata kocha Gomes da Rosa anaendelea kumwamini kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia wakati huo winga wa kulia atakuwepo Hassan Dilunga. Hassan Dilunga pia tunafahamu kwenye michezo yote ya hivi karibuni amekuwa anaaminiwa na kocha Didier Gomes da Rosa. Kocha Didier Gomes da Rosa ni kama hivi tayari amempa nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa Simba. Hivyo Hassan Dilunga tumekuwa tunamuona kwenye michezo yote, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye nafasi hiyo. Lakini pia wakati huo winga wa kushoto atakuwepo Bernard Morrison, ambapo watakuwa wakibadilishana na Hassan Dilunga. Kuna muda atakuwa akitokea kulia, kuna muda pia atakuwa anatokea kushoto. Hivyo ndivyo ambavyo atakuwa anachezesha hivi ili mabeki wa timu pinzani waweze kukutana na mawinga wote, wapate tabu kwelikweli. Lakini pia mshambuliaji wa mwisho siku ya hii leo ni Meddie Kagere. Meddie Kagere tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia jinsi ambavyo amekuwa anazitumia nafasi pale ambapo anakuwa anapata. Hivyo moja kwa moja yupo kwenye kikosi cha kwanza kwa siku ya hii leo, japo limekuwa si chaguo mara kwa mara kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa. Chaguo lake la kwanza amekuwa ni Chris Mugalu ambaye kwa sasa hivi amebaki ndani ya Tanzania. Ya maana kwamba kikosi kitakuwa namna hiyo. Mimi nirejee kikosi alafu pia uweze kutoa maoni yako kwa aina ya kikosi jinsi ambavyo unakitazama. Je, Simba watatoboa au mambo yatakuwa magumu? 1 Aishi Manula, 2 Israel Patrick Mwenda, 3 Mohamed Hussein, 4 Pascal Wawa, 5 Joash Onyango, 6 Tadeo Lwanga, 7 Hassan Dilunga, 8 Mzamiru Yassin, 9 Meddie Kagere, 10 Larry Bwalya, 11 Bernard Morrison. Kwa aina ya kikosi jinsi ambavyo nakitazama, Simba watatoboa au mambo yanaweza yakawa ndo vile baba, tukaona mambo yanakuwa magumu. Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.